Pia lakini watu hawapimwi kwa rangi zao, wala hawapimwi watu kwa sura zao, wala hawapimwi watu kwa vyeo vyao. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala mili yenu wala rangi zenu wala vyeo vyenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anachotizama, anatizama katika moyo kumebebwa nini. Akasema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Nyinyi nyote ni wa baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa, na ni makabila tofauti na mataifa tofauti, ili mpate kujuana, muishi vizuri, lakini mbora wenu ni mcha Mungu. Khalas, la fakhra liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Hakuna kujifakhiri kwa Waarabu juu ya wasiokuwa Waarabu, wala kwa kujifakhiri kwa wasiokuwa Waarabu juu ya Waarabu. Nyote ni wa baba mmoja na mama mmoja, na nyote mmetokana na mchanga, ndo material yenu. Mcha Mungu peke yake ndio mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa walioadhibiwa ni Mus'ab ibn Umair. Wanasema Mus'ab alikuwa kijana mtanashati, yeye alikuwa havai viatu local vile vya pale pale katika nchi yao, alikuwa viatu vyake vinatoka Yemen, nguo zake zinatoka Yemen. Yani kule ndo kulikuwa kuna vitu ghali, vitu kama leo vijana wa leo waseme maana kiatu hiki imenunua sijui Uingereza, Marekani, yani viatu hivi mfano wa hayo. Nguo zake, uturi zake, alikuwa akidekezwa sana na wazee wake Mus'ab ibn Umair, na mwenyewe mzuri wa sura. Mus'ab ibn Umair aliacha zote hizo akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ulikuwa ukisikia harufu nzuri kabla hujaona mwenyewe, ilikuwa ni Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati kweli kweli. Na huyu historia yake naye ni kubwa, li'annahu awwalu safir wa awwala safirin arsalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, ndo balozi wa kwanza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab ibn Umair ana mambo makubwa huyu kule Madina, tutakwenda kuyaona biidhnillah. Na yeye kaacha kila kitu, vyakula ghali, manukato, mavazi, maisha, kaamua kumfuata Allah na mtume wake, na kaamua kayakosa yote haya, vitu vyote hivi vyote tunavyovizungumza vizuri vizuri amevikosa, sababu wazazi wake bado wako katika ukafiri, lakini kaamua kutoka yeye. Kwa hiyo ni kuvikosa. Kama leo wanakuja watu wengi wanaambia nimesilimu, nimetengwa, wazazi wangu wamenifukuza, ni watu wana uwezo mkubwa, lakini wameniambia kama unataka kuendelea katika maisha yetu rudi katika dini yako. Watu ujue kwamba ukishachagua njia ya sawa utapata mitihani. Sasa angalia mitihani hiyo inakuzogeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mitihani ni kitu cha kawaida katika maisha. Kama wamepata mitume, mimi na wewe tusipate mitihani ni akina nani? Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, kila nabii alikuwa na adui, na kila mfuasi wa nabii atakuwa na adui, atakuwa na mitihani. Naam, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul, mpaka mwisho wa aya. Mata nasrullah, watu walioamini na mtume anasema mata nasrullah. Hivyo ndivyo vitu vilivyokuwa vikiwakuta waumini. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mnadhani kwamba mtaachwa tu hivi hivi baada ya kusema tumeamini? Msipewe misukosuko, mtapewa wenzenu huko. Wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu mata nasrullah. Mtatetemeshwa, mtatingishwa, mtapewa mitihani. Ndo kama hiyo. Mus'ab kaacha kila kilichokuwa maghala wahala kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqas ni min almu'adhabina fillah. Aliadhibiwa vipi Saad ibn Abi Waqas? Yeye kasilimu akiwa kijana.
Mama aliposikia kwamba Saad ibn Abi Waqqas amesilimu, akaapa akasema, nitajiua na wewe ndo itakuwa sababu, nitakufa njaa mpaka watu waseme laqad qatala hadha umma, huyu ndo alosababisha kufa kwa mama. Watu watakuair, wakutie aibu, sio ya qatila ummi, wewe ulomua mamako wewe, utakuwa hiyo ndo sifa yako. Anajitupa mama jangwani huko, anakaa na njaa, hali chochote, anasema niacheni nife, kwa sababu nikifa mwanangu ndo atatahammal masulia. Ataambiwa huyu ndo alosababisha kumuua mamake. Baada ya kuambiwa na mamake, rudi katika dini yako, usimfuate Muhammad, hakukubali mpaka mamake kafa. Angalia kisaikolojia kiasi gani alikuwa akiadhibika Saad. Ikafika pahala mama akamwambia, sikiliza mwanangu, sasa mimi sitoonja chochote, lan akula walan ashraba hatta tauda ila dinika wa takfur bi Muhammad, sili sinywi kuanzia sasa, nagoma kula chakula wala kunywa maji mpaka roho itoke. Nitafanya hivyo, nitakula nitakunywa utakapomkufuru Muhammad na kurudi katika dini yako. Saadi akamfuata mama yake akamwambia, ya umma, wallahi ungelikuwa una roho 100 katika kiwiliwili chako na zikawa roho 100 hizo inatoka moja baada ya nyingine, nitaziacha zote zitoke, lakini siwezi kumkufuru Muhammad. Zitatoka zote 100, lakini sitomkufuru Muhammad wala sitorudi katika ukafiri baada ya Mungu kuniongoza. Mama kusikia jibu hili akasema, wacha nile msije nikafa bure. Akaanza kula, ndo zikashuka zile aya zilizoshuka. Mwenyewe Saad alisema hizi zimeshuka kwa ajili yangu. Fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wazazi wako wawili wakishakuwa wanakupa kila aina ya mambo, wakafanya jitihada na bidii kwamba wewe umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwatii wazazi wako katika shirki na ukafiri. Lakini wasahibhuma fi dunya ma'rufa, ambatana nao, ishi nao kwa wema, hata kama si Waislamu, usiwachukie, usiwapige vita, kaa nao vizuri, lakini usiwatii katika kile kitu ambacho wao wanakitaka ambacho ni cha ushirikina. Allahu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia Saad ibn Abi Waqqas, akateremsha aya maneno kwa ajili ya kuwa kaiona na ni mfano kwa watu wengine, na likawa ni funzo kwa wale watu ambao wanapata mitihani kama hayo. Khabbab ibn al-Arat ni rijalun udhibu fillah, huyu alikuwa ni mfua vyuma, haddadun qayyinun, mtu ambaye kazi yake ni kufua vyuma. Naye alikuwa na bibi mmoja ni anamiliki akiitwa Ummu Anmar. Ummu Anmari huyu alikuwa anamtesa sana Khabbab ibn al-Arat baada ya kusilimu. Inasemekana alikuwa na chuma, si yeye ni haddad. Sasa huyu mama alikuwa akichukua chuma akikiweka kwenye makaa ya moto mpaka kikapiga wekundu, alafu anampiga nacho kama pasi katika kichwa cha Khabbab ibn al-Arat. Arudi katika dini yake, Khabbab hakurudi, mpaka anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka lini mateso haya ya Rasulullah? Mtume anamwambia subra, subra, sijaamrishwa bado kupigana vita, muwe na subra. Khababu aliteswa na huyu mama mpaka huyu mama akawa ni mfano kwa wale ambao walikuwa wanatesa watu kwa makali makubwa. Lakini angalia subra ya Khabbab ibn al-Arat. Huyu mama baadaye alipata kama wenda wazimu, akawa analia kama vile mbwa, mbwa akibweka na yeye anabweka. Akawa anahangaika kutafuta dawa. Akafika pahali madaktari wakamwambia, we dawa yako alkai. Alkai ni nini? Alkai ni kama pasi unapigwa nao, unachukuliwa moto unawekwa nao katika mwili wako. Sasa angalia, aljazau min jinsi al-amal, jaza min jinsi al-amal, kama ulivyokopa utalipwa. Akaambiwa wewe mpaka uchukuliwe chuma cha moto upigwe nacho katika kichwa ndo unaweza ukapona maradhi yako. Sasa akaenda kwa yule Khabbab ibn al-Arat alikuwa akimpiga naye chuma cha moto katika kichwa chake, akamwambia nimekuja naambiwa maradhi yangu mpaka nipigwe moto katika kichwa changu, kwa hiyo nipige moto. Khabbab akachukua chuma cha moto akamweka nacho cha kichwa vile vile alivyokuwa akimfanyia huyu mwanamke akiitwa Ummu Anmar. Lakini pia mwanamke akiitwa Zinira. Watu wengi katika historia hawamjui ama huyu Azinira, na kutokumjua mtu haina maana kwamba hayupo wala hana ubora. Kuna watu wengi katika dunia hawajulikani, lakini ni unasemaje, ni maarufu fi sama, mbinguni wanajulikana. Hapa duniani unaona ni mtu asiyejulikana kabisa, lakini huko mbinguni ana alama zake, ana athari zake, anafahamika. Katika masahaba wa Mtume wote, historia inatuambia takriban alikufa Mtume akaacha 124,000 masahaba, 124,000 nabii. Lakini nikiuliza swali sasa hivi kwa vijana wangu mnaonifuatilia, katika masahaba 100,000, hebu nitajie angalau 100, itakuwa pata chimbika, wanasema sasa. Nitajie masahaba 100 tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pata chimbika. Basi usitajie 100, nitajie at least 50, utatafuta pahala pa kujitia. Usitaje 50, basi nitajie angalau 20 sahaba wa Mtume. Yani hili swala hata lao ningeuliza watu ambao wala sio wanafunzi labda au ni watu wa kawaida, unawajua ngapi katika masahaba wa Mtume? Unaweza ukawataja katika 100,000, katika hawa laki laki ambao tunaambiwa katika historia, hasa wakati alipokuwa Mtume katika Hajjatul Wadaa, anatoka zake Madina, anafika zake Dhul Hulaifa, anakwenda zake wapi? Makka, kwa ajili ya haji, na huku akitizama amwaju min albashariyati tatalatam, kushoto kwake akitizama, kulia kwake, mbele yake, kama katika hadithi ya Jabir, kila anapotizama anaona watu huku watu huku watu, wote wale walikuwa ni masahaba wa Mtume, kama mawimbi. Unaweza ukawataja wangapi kwa majina? Basi usinitajie wote hao, basi nitajie masahaba 10 tu, sio wale waliobashiriwa pepo, sio wale makhalifa wanne Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Talha na Abu Ubaida na Saad na Said na Zubair. Usinitajie hao, nitajie sahaba 10 mbali na hawa ambao tumewataja, itakuwa patachimbika. Basi nitajie asharatul mubashara bil janna, maarufu hao ambao masahaba 10 waliobashiriwa pepo, hao niliowataja: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, alafu na hao wengine Talha, Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, Said ibn Zaid, Saad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf. Ndugu zangu, ni lazima tumjue mtume wetu na harakati zetu. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutojulikana itakuwa hatia siku ya Kiyama. Allah atawauliza, am lam ya'rifu rasulahum, kwa nini hawakumjua mtume wao? Au hawakumjua mtume wao? Wataulizwa watu, wataambiwa hivyo, itakuwa ni makemeo na maulizo Kwa wao walikuwa wakimkana, hawakumjua, hao ni makafiri. Je, sisi kwa nini tusimjue mtume wetu? Ndo maksudi ya siratun nabawiyya, tumjue mtume, tumuelewe, tumsome, tumfuate, tumpende. Min almuadhabin, miongoni mwa watu walioadhibiwa vile vile alikuwa ni sahabia, huyu mwanamke anaitwa Azinira. Azinira alikuwa bosi wake alikuwa akimuadhib ni Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab kabla ya Uislamu, tena anasema kana yuadhibuha hatta yata'ab. Umar alikuwa akimpiga adhabu kweli kweli huyu mpaka baadaye anasema sasa nishachoka. Anakuja Abu Jahal pamoja na Umar ibn Khattab, yatanawabani ala ta'dibiha, anakuja kwa zamu, huyu akichoka anamuadhibu huyu mpaka huyu mwanamke akawa ni mwenye kupofuka, kakosa macho kabisa. Wakaja wakasema, tizama, kaslimu kamuudhi Lati na Uzza, kapofuka macho. Hizo ni laana hizo za miungu zimemchukua. Lata na Uzza wamemuadhibu mpaka ameondoka macho. Na hili lilikuwa lina muadhib na kumuathiri kisaikolojia. Watu wengine hufikia pahali katika dini wanaona wakipata misukosuko wasema, mimi kutokea nislimu Ndio shida zote hizi. Wacha nirudi kule kule. Akirudi kule pengine naona mambo yake yamekaa sawa. Hizi ni aina kubwa sana za fedheha zinazowakuta baadhi ya watu, kwamba eti nuksi zake zote, maisha yake kuharibika, maharibiko yake yote ni kwa sababu ya dini na swala kujifanya. Nasema kila nikiacha swala mimi naona mambo yangu yanakwenda mazuri, lakini nikijitia kuswali swali sana sijui nini ndo naharibikiwa kabisa, bora nisiswali. Inaonekana katika ibada na dini hii hakuna kheri yoyote. Shetani anakudanganya. Ndio huyu mama Zinira wakamwambia, angalia, umemkera Lata na Uzza, wamechukua macho yao. Na yeye akasema, wallahi sirudi katika dini hiyo hata kama wamechukua macho yangu. Inshallah yule niliyemwamini atanirudishia macho yangu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudishia macho yake. Huyu bibi akarudi tena akaona, baada ya kuambiwa kwamba Lata na Uzza wamechukua macho yao. Sasa akasema yule niliyemwamini atanirudishia macho. Angalia, hili halikuwabadilisha wale watu mawazo kuona huyu dini yake ni ya kweli au nini, ni kitu ambacho kimefeli kwetu sisi kuona yale tuliyoyazungumza, kumbe sio kweli, sio halisia. Uhalisia uko katika lile la kwamba macho yamepofuka, wakasema ni Lata na Uzza. Kurudisha macho hawakusema Allah wake kamrudishia. Hapo kuna pazia kubwa sana kwa hawa watu Azinira. Lakini pia minal muadhabin, walioadhibiwa katika Allah subhanahu wa ta'ala, tukawataja akina Abdullahi ibn Mas'ud, akina Ammar ibn Yasir na baba yake na mama yake Nafisa ambaye ni awalu shahida, mwanamke wa kwanza kuuawa katika Uislamu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuingie katika ngwe nyingine. Makafiri walipoona kwamba kuwaadhibu Waislamu hakukuzaa matunda yoyote wala hakukuwarudisha watu katika lile walilokuwa wanalitaka, waliamua kuja kwa staili nyingine. Vitabu vya sira ukisoma vitakuonyesha anwani inaitwa almufawadat. Mufawadat yani negotiation. Sasa ilikuwa ni kipindi sasa wanatumwa watu kwenda kunegotiate na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Negotiation hizi ziliongozwa au mufawadat au mdahalo na namna ya watu kwenda kukutana na kila mmoja kutoa kilichokuwa chake, tufanyeje, na yule kujibu, mufawadat. Akatumwa bwana mmoja aliyeonekana wakati ule ana hikma, anaitwa Utba ibn Rabia Abul Walid. Huyo Utba ibn Rabia alionekana mtu mzuri mwenye hikma na anaweza akanegotiate na Mtume wakafikia katika pahala. Kamjia Mtume akamwambia, laqad alimta makanataka ya Muhammad min nasabin, wewe unajua, nahnu naarifuk anta minna, wewe ni wetu Muhammad, la yakhfa alaika makanak, wewe mwenyewe unajionea sehemu ambayo wewe upo, wewe kwetu ni mtu min sharafin wa makana, utukufu uliokuwa nao katika nasaba na cheo ulichokuwa nacho. Walaqad jita bihadha al-amr alladhi farraqta bihi jama'atak, la, siku za karibuni umekuja na jambo ewe Muhammad, jambo hili kama unavyoona limewatenganisha watu wako, watu hawajipati, watu mtafaruku umeuleta wewe Muhammad. Farraqta bihi jama'atak, umewafarikisha watu wako kwa jambo lilokuja nalo hilo la utume hilo. Basi watu wako arsaluni ilaik, wamenituma nije kwako, fasma minni a'rid alayka umuran la'allaka taqbalu ba'daha, wamenituma wameniambia kuna mambo nije nisikilize nikupe, huenda ukakubali baadhi yake, basi tukafikia muwafaka fulani. Fa in kunta turidu bima ji'ta bihi malan, sasa nampa yale mambo. Ewe Muhammad, nisikilize, kama hili tunalolisikia na kuliona, harakati zako hizi zote unazozifanya, kama unataka hela, jamaana laka al-amwal, wameniambia hivi, wako tayari kukuchangia na kukukusanyia hela, zikichangwa na zikikusanywa tunakupa wewe zote.
Hatta takuna akthara min malan, mpaka utafika pahali wewe utakuwa ni mwenye mali kuliko wote, tajiri mkubwa utakuwa wewe. Kama hizi kelele tunazoziona mitaani za watu wanapiga kelele kukuhusu wewe na haya harakati zako unazozifanya hizi zote, unataka hela, tuambie tu waziwazi kwa bwana, mimi nataka pesa. Sisi tutachukua hatua, tutawakataza watu wote kuwa matajiri, wewe utakuwa juu yake. Yani utakuwa akthara minna, watu watakuwa nazo, lakini wewe utakuwa top, utakuwa richest man hapa Makka. Wa in kunta turidu jahan, na kama unataka ukubwa, malaknaka alaina, sisi tutakupa ukubwa, tutakutawaza kwamba wewe ni nani, ndio mkuu wetu. Wa in kunta turidu mulkan malaknaka fala naqta'u amran dunak au la naqta'u al-amra dunak, kama unataka ufalme pia, ufalme tutakutangaza kwamba sisi Waarabu mfalme wetu ni Muhammad, hatukati jambo wala hatusemi neno mpaka litoke kwake. Wa in kana hadha alladhi ya'tika riyan, na kama hutaki pesa wala hutaki jaha wala hutaki ufalme, kinachokusumbua wewe ni pepo mbaya, ni mashetani, ni uchawi au ni maradhi unayo, jamaana laka al-atibba, sisi tuko tayari tukutafute waganguzi, waganga wakupunge, wakudawi. Nasema badhalna amwalana, tutaangalia pesa zetu zote tutazitoa, tutafute madaktari bingwa, maspecialisti wowote wale, hata nudawika, ili tukutibu Muhammad. Sasa niambie, katika haya lipi wewe linakusumbua? Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kimya, anasikiliza. Hapa kuna mengi tumesema, ndugu zangu, sira sio mujarrad safahati kupikua, sira si mujarrad kalimat tuqra, sira si mujarrad majalis tujlas, sira si mujarrad, sira ni fi kulli khatwatin khataha Rasulullah ibra. Katika kila hatua anayopiga Bwana Mtume ndani yake kuna somo. Angalia saatu sadr, upana wa kifua cha Mtume, upana wa kitu, yani unaweza ukabeba, unastahimili. Wazee wa zamani walikuwa wakikuozesha wanakuambia lazima uwe na vifua viwili, kifua cha kawaida na kifua cha kubeba mambo, ndio inaitwa saatu sadr. Yani mjinga anakuja na ujinga wake anasema mbele yako, wewe unasikiliza kama vile ni mtu wa hekima, kama vile ni mtu muhimu anazungumza mambo, tuonekana uko kimya unasikiliza. Na ndio hivyo hivyo katika ndoa yanatokea, mke wako anasema we, pengine porojo tu, matusi, kejeli, lakini unameza na unabeba, unasikiliza, alafu na wewe unatoa lililokuwa la sawa bila ya kuhamaki wala kureact wala kupiga wala kuua mtu. Hii ni saatu satri. Haya ni masomo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomesha kupitia sira yake. Kwa mtu yoyote mwenye kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad, yasbiru ala jahalati ljahilin, utaona kama hayasikii vile mambo, utaona kama kwamba hakukusikia, utaona kana kwamba mjinga vile, lakini amesoma mengi kutoka kwa Rasulul Islam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mtu kwanza anamdhalilisha Mtume. Baadhi ya vitabu vya sira vimetaja zaidi ya hayo. Anambia kama unataka wanawake wazuri wazuri, sema tukutafutie tukuozeshe. Yani amekuja na iktirahat ambazo ukiziangalia mtu mwenye akili zake timamu, unanidhalilisha. Lakini Mtume katulia, anasikiliza tena, kampa time. Unataka pesa, tutakuchangia. Unataka ulua, tutakupa. Unataka ufalme, tukuweke. Unaumwa, la mwisho hili, unaumwa wewe, una maradhi, kana hadha alladhi yatika riyan, rih, huu ni uchawi, upepo fulani, sema Tukutafutie waganga wakupunge. Mtume akamuuliza, hakujibu hata angalia, hakujibu hata moja katika hili kwamba nataka hela, nataka ufalme, nataka wanawake nioe, mimi naumwa. Yote haya kayacha. Akamuuliza, awa qad faraghta ya Abal Walid, je, umemaliza kutoa iktirahati zako, opinion zako, ewe baba yake Walid? Angalia namna anavyomuita. Waarabu akikuita babake fulani au mamake fulani wamekuheshimu kwa kunia, yani aba fulani, babake fulani, ummu fulani, maana hiyo ni heshima amekupa, sio kukukata jina. Yule anaitwa Utba ibn Rabia, lakini akumwita waqad faraghta ya Utba ya Abal Walid, je, babake Walid umemaliza? Tena namuuliza umemaliza yale yote ulikuwa nayo unataka kuongea, umemaliza? Babake Walid umemaliza? Huyu alikuwa na mtoto anaitwa Walid ibn Utba. Yule akamwambia naam, nimemaliza. Angalia insaf, angalia insaf kati ya mtume na kafiri. Hakumtukana, hakumbeza, wala hakumlipa kwa mfano. Wapi tunasoma sisi katika mambo ya mdahalo kati ya mtu na mtu, au rai ambazo zinakuja muakisa kwa watu wengineo ambao sisi hatukubaliani nao katika mtazamo? Vipi huwa tunakubali rai ya mwingine au tunaipokea vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mpinzani na maneno makali na anayapokea, alafu namna gani anamjibu? Shay'un ajib, shay'un ajib. Aw qad faraghta ya Abal Walid, umemaliza babake Walid? Naam, nimemaliza Muhammad. Kaambia fasma minni, sasa naomba nisikilize nami. Yule akakaa sasa anamsikiliza Mtume. Mtume akasema bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamuna bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Kaenda kaenda na sura hii sajida mpaka kafika فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Wakipa mgongo waambie na kutahadharisheni adhabu ya uyowe na ukelele uliowakuta watu kama ulivyowakuta watu wa Ad na Thamud. Alipofika katika maneno haya, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati Ad, Walid akachukua mikono akaweka kwenye mdomo, yani kashtuka, anatutahadharisha na adhabu kama ilivyowakuta watu wa Ad na Thamud. Kaweka mikono yake. Hii sura imebeba ujumbe aliokuwa anamsomea Mtume. Ni sura katika sura za Qur'an, Hamim Sajda. Hamim tanzilu min arrahmani arrahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan liqaumin ya'lamun. Hii Qur'ani imeletwa kwa lugha ya Kiarabu mpate kuelewa, na huyu Muhammad na Qur'ani yake bashiran wa nadhiran, ni mwonyaji na mwenye kuleta habari njema. Bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum, wengi wao wamempa mgongo na kumkana. Fahum la yasma'un, hawasikii wala hawataki kusikia.
Tena walikuwa na mambo makubwa katika kupinga kwao kumpinga Muhammad. Tizama katika upingaji mwingine. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhruf au tarqa fi as-samaa walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Suratul Isra. Walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan harfu nafyi wa nasb wa istiqbal, ulama al-lugha nasab, lan nu'mina lak, we Muhammad ufanye utakavyofanya, hatutokuamini kwamba wewe ni mtume, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, labda ututolee chemchemu tuone hii nchi ya Maka hii, ututolee chemchemu ya maji kutoka ardhini tuone maji hayo yanatoka. Ati ile ardhi yao ya majabali namna ilivyo ya Maka. Na wakati huo kitu kikubwa kama nilivyosema katika historia, maji Maka hakuna. Kile kisima cha Zamzam kilivyokuwa kimetoweka, moja katika sababu za yule bwana Amr ibn Luhai kwenda Syria, akasema miongoni mwa matatizo yetu kule ambayo Mungu miungu hii masanamu inaweza ikatusaidia ni maji, tatizo la maji. Akaleta miungu pale masanamu ili waabudiwe, wasaidie watu walete maji. Yaani maji ilikuwa mtihani mpaka miaka ya karibuni, mpaka walipokuja sasa kupata knowledge ya kubadilisha maji ya bahari kuja kuwa maji ya kutumika. Lakini sio kama ardhi zetu hizi, popote unapochimba tu maji hapo. Kule kwanza jiwe, jabali, hapo kuna kitu. Badala ya kupata maji utapata petroli labda. Lakini wale ndo wakichukua advantage wanamwambia sasa, ikiwa we mtume kweli, tutolee chemchem chini ya ardhi, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Kisha naomba au takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, au kama huwezi kututolea chemchemu basi angalau uwe na bustani lina mitende na mizabibu. Fatufajjira al-anhara khilala, alafu upasue mito katikati ya mitende na mizabibu, tafjira, iwe inapita mito. Au tusqita as-samaa kama zaamta alaina kisafan, au tudondeshe kutoka mbinguni kipande hivi cha kisafan kitoke mbinguni kama zile sayari zinazodondoka zikatoa vimondo, na tutolee kitu mpaka tukione kama ulivyodai. Au kama pia huwezi hivyo, au taatiya billahi wal malaikati qabila, au njoo naye huyo Mungu, njoo naye, taatiya, njoo na Mungu wako pamoja na malaika wake, njoo nao. Yani Mungu anakuja na Muhammad pamoja na malaika waje wa kuintroduce waseme wao huyu nimemtuma muaminini. Yani vitu vya ajabu, ukaidi wa hali ya juu. Au taatiya billahi wal malaikati qabila, watu kabili. Au kama uwezi hivyo, au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba nzuri, tukuone una jumba la kifahari imepambwa vizuri. Pia wewe mwenyewe una nyumba nzuri, malaika na Mungu hawajaja, wala hakuna kisafan kimondo kutoka mbinguni, wala hakuna, wewe huna chochote. Basi nyumba pia zukhruf, au tarqa fi sama. Kama huwezi kuleta yote, angalia wametaka mambo mangapi hapa? Mambo chungu zima wanayadai, alafu hawajafanywa hivi, wanataka lengine. Nasema kwanza ipasue ardhi itoe chemchem, tudondoshe kitu kutoka mbinguni, au Mungu aje na malaika wake, au tupasulie ardhi katika shamba lako la mitende na la mizabibu, au uwe na nyumba nzuri. Kama pia huna, au tarqa fi samaa, tukuone unakwea unapanda huyo mbinguni unaenda, tunakuona tarqa fi samaa. Anasema au tunazzil alaina kitaban naqra, au tuteremshie kitabu tukisome, au tarqa fi samaa, Au uende mbinguni. Sasa walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra, na hata tukikuona unapaa kweli mbinguni. Sasa wanasema mpaka tukuone unapaa, anasema hata tukikuona unapaa hatutokuamini. Au tarqa fi sama walan nu'mina liruqiyika, au tukuone unapaa mbinguni na hata hilo hatutoliamini, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka utuletee chuo kitabu tukisome. Allah anamwambia Mtume, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, sema ametakasika Mola na kila mapungufu, mimi ni binadamu kama nyinyi. Hayo mnayoyataka mengineo hayo ni mambo ambayo labda nisiwe mtu wa kawaida, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu pia hakuna lisilowezekana. Je, miujiza ikija yeo mnayotaka mtaamini? Hilo ndo swali. Hal kuntu illa basharan rasula, mimi ni mtu tu. Wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahumul huda illa an qalu abatha Allahu basharan rasula. Na hicho ndicho kilichowafanya watu wasimwamini mtume, kwamba alipokuja akawaongoza katika palipokuwa na wema, walianza kuulizana itakuwaje mtume awe mtu wa kawaida tu, mwanadamu kama sisi, kwa nini asiwe mtu mwingine? Sasa angeletwa malaika ingekuwaje? Mngesema wewe unayaweza hayo kwa sababu wewe sio mtu kama sisi, wewe ni malaika, wewe unasali kwa wakati wako, unalala, unaamka, unaweza ukafunga. Sisi hatuyawezi hayo, wewe ni kiumbe mwingine. Mungu amekuumba kwa nuru, sisi tumeumbwa kwa udongo. Pia wangeargue, wangepinga. Ndio maana Mwenyezi Mungu katuma mtu kama nyinyi. Qul innama ana basharun mithlukum, ndo katika sura aliyoisoma kumsomea Walid, Bwana Mtume anamwambia qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailun lilmushrikin. Mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini tofauti yangu na nyinyi ipo. Yuha ilai, mimi naletewa wahi, nyinyi hampati wahi. Allah amenifunulia baadhi ya mambo, mimi nayaona na kuelezeni, mimi ni mtume. Fastaqimu ilai, basi kuweni na msimamo, linganeni katika njia ya sawa. Abul Walid Utba ibn Utba aliposomewa aya hizi akakamata mdomo wake kama kwa hofu iliyomgubika. Utba ibn Rabia akaanza kumwacha mtume, hakuendelea, akarudi zake kwa jamaa waliomtuma. Wale kumuona tu wakamuuliza, man ladhi waraaka ya Abal Walid, mbona unakuja kwa uso ambao hatukuona hapo ulipoondoka, sivyo? Kuna nini nyuma yako? Kuna habari gani? Akamwambia, shar laqad sami'tu kalaman min hadha ar-rajuli ma sami'tu mithlahu qat. Jamani, kheri tu, mimi nimesikia maneno kutoka kwa huyu mtu, sijawahi kusikia maneno haya pahala popote. Ma huwa bikalamu shair, ma huwa bikalami shair, ma huwa bishi'r wala bisihr wala bilkahana. Maneno niliyoyasikia, anawapa wenzake sasa habari kutoka kwa Muhammad, si mashairi yale, mimi nafahamu mashairi, si uchawi ule, mimi nafahamu uchawi, si ukuhani ule, mimi nafahamu ukuhani. Wallahi inna alladhi jaa bihi hadha ar-rajulu la yakunanna lilladhi jaa bihi nabaun, angalia, nabaun adhim. Message aliyokuja nayo huyu bwana Muhammad na yale niliyoyasikia kutoka kwake yatakuwa na jambo kubwa siku za mbeleni. Ni habari kubwa anabeba huyu. Atiuni ya qaumi, jamani nakwambieni nisikilizeni mimi Walid, nisikilizeni. Da'u Muhammadan wa sha'na. Kutoka leo nakwambieni, kama mtafuata advice na saha yangu, mwacheni Muhammad.
Na jambo lake hilo alilokuja nalo, muacheni wala msimkamate mkono, kwa sababu jambo lake hili ikiwa atafanikiwa, basi fa'izzuhu izzukum, zile sifa atakazozipata Muhammad mtazipata nyinyi Waarabu wenzake. Wa mulkuhu mulkukum, kama litakuja ufalme kwa jambo lake hili, ufalme wake ni wenu. Huyu kijana wetu, eti huyu mtu wetu huyu, na hili jambo tusimpinge wala tusimkoroge, tumwacheni na sha'nahu. Wale waliposikia maneno yale wakamwambia, sahiraka wallahi Muhammad, vipi wewe ulivyoenda tumekutuma mengine, umekuja sasa unasifia. Wallahi kakuroga, kakuroga Muhammad. Sahiraka bilisanihi, ni lugha yake tamu, Ana ulimi telezi, ameshakuroga kwa ulimi wake. Alipoona wamemzonga sasa kwa maneno yale, Abul Walid akasema, laqad kana hadha ra'yi fasna'u ma bada lakum, hiyo ilikuwa ni rai yangu, lakini nyinyi fanyeni mnaloliona la sawa. Sasa wenye akili hapa tayari umeshajua nini kinaendelea. Na huyu Walid, Abul Walid Utba ibn Rabia, kwa aliyoyasema ilikuwa qaba qausaini au adna kuingia katika nini, Uislamu. Lakini watu waliomzonga sasa, mara nyingine unaweza ukababaishwa na crowd ya watu na watu, kila mmoja anakupa, na unaona haya mara nyingine kuacha jambo kwa sababu ya watu, lakini unaona na hii haya ni mengi yanatokea. Mtu anakulia katika misingi maalum katika mambo fulani fulani, inafika pahali anaona tabu kuacha kwa sababu ya nitaambiwaje mimi, nitaonekanaje? Na wengi katika Makureishi ilikuwa hali kama hiyo. Walid akamwambia hiyo ilikuwa ni rai yangu tu, fanyeni mnavyotaka. Wakakaa Makureishi wakatuma mtu wa pili, negotiation ya mara ya pili. Sasa hii ilikuwa anasema Al-Aswad ibn Abd al-Muttalib, Al-Walid ibn al-Mughira, alikuwepo Umayya ibn Khalaf, alikuwepo na Al-As ibn Wa'il. Angalia negotiation, wanatumwa watu mbali mbali. Hawa wakaja wakamwambia Muhammad, tumesikia Muhammad unayozungumza na tumefuatilia jambo lako, sasa tunakupa iqtirah. Ta'ala lita'budu ma na'budu wa na'ti nahnu na'budu ma ta'budu fa in kana fi alladhi ta'budu khairan asabna minhu haddan wa in kana fi alladhi na'budu khairan asabta anta minhu haddak. Muhammad, tumeonelea tukupe haya, sisi tutakuja kuabudu Mungu wako kwa muda, alafu na wewe utakuja kuabudu Mungu wetu kwa muda. Ikiwa Mungu wako kuna kheri, sisi tutakuwa tumepata sehemu katika kheri ya Mungu wako, lakini pia ikiwa katika Mungu wetu sisi kuna kheri, na wewe utakuwa umepata sehemu. Kwa hiyo sasa tuabudu kwa zamu, tutakuja sisi tutaabudu wako kwa muda, alafu na wewe uje kwetu uabudu. Sasa kheri kama zipo kwa huku sisi tutapata, kama ziko kwa huku na wewe utazipata. Ikateremka aya, qul huwa Allah, sema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Negotiation hii ikavunjwa na aya hii. Waambie Muhammad, enyi makafiri, mimi sitoabudu mnayemwabudu nyinyi, wala nyinyi hamwabudu nitakayemwabudu mimi, wala mimi sitoabudu mnayemwabudu nyie, wala nyie hamtomwabudu mnayemwabudu mimi. Nyinyi mna yenu na mimi nina ya kwangu, mna dini yenu na nyinyi mna dini yenu. Hizi aya zilishuka kwa sababu ya iktiraha hii, taala litaabuda ilahana fatusibu haddan minhu wa na'budu ilahaka fanusibu nahnu hadda minhu in kana fi dhalika khaira. Kama Mungu wako ana kheri na sisi kama wetu ana kheri, huku wewe utapata na sisi tutapata. Jaat al-ijabatu hasimatan, rad kutoka kwa Allah, lakum dinukum wal. Kama mambo yenyewe ni hayo, alhaqu la yataghayyar wala yataaddad, Mungu ni mmoja tu, haikuwezekani kukawa kuna wengine pamoja naye. La a'budu ma ta'budun, siabudu kile mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma wala ana, zinajirudia rudia, lakum dinukum waliyadin.
Negotiation ikawa tatawala, negotiation ikitoka hii, ikishindwa hii wanatuma. Na angalia, walikuwa wanamtuma mtu, negotiation ya pili wanamtuma mtu mwingine, zile sura zipate kuwa tofauti tofauti na hikma mbalimbali. Wakatuma wengineo, mwambia basi kama ni hivyo basi iti biqur'anin ghaira hadha au badilhu, lete Qur'ani nyingine ambayo sio hii, au hii ibadilishe, maana hii inatukana tukana miungu wetu, inasema ni masanamu nini, basi lete Qur'ani nyingine. Anasema mimi nitaibadilishaje? Hii ni wahi, hili haliwezekani, hili si jambo la mimi kubadilisha, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Negotiation zikawa nyingi zinaendelea kwa jambo hili. Hapo sasa kumetokea jambo kubwa baada ya haya yote kushindikana kutoka kwa makafiri. Jambo hili kubwa tutakwenda kulieleza kesho biidhnillahi tabaraka wa taala katika kipindi kijacho, tutakapoona silsilatil ahdath katika sira ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usibanduke katika TV yako, katika simu yako, katika mtandao wako. Siku ya kesho tukiwa na uhai na uzima, tuone maladhi jara. Allah tufikishe biidhnillah, ili tufike katika kuijua hilo tukio litakalotokea kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma arzuqna qabla almauti tauba wa inda almauti shahada wa ba'da almauti jannatan wa na'iman wa mulkan kabira. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba alladhi yuqarribuna ila hubbik. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mmoja akajaribu katika ile swali liloulizwa kwamba wataje masahaba watano 10, anaitwa Zaitun Tatu, mtangazaji wetu mmoja mashuhuri sana.
Ana Masha Aha.
Yeye kaandika Zaid bin Harith, Abdullah bin Mas'ud, Said bin Zaid, Abu Salam, Jafar bin Abdul Muttalib, Abu Bakar bin Sadiq na Othman bin Affan.
Aha.
Alafu akamalizia na Talha bin Ubaid na Arqam bin Abi Arqam, kuna Abu bin Saad na Salaf bin Abu Waqas. Je, kapatia?
Amejaribu, wengine naona hiyo itakuwa labda ametizama sehemu amekopi.
Kapatia.
Amekopi sehemu. Na sisi tuna hiyo ni njia moja katika kujaribu. Usipojaribu huwezi ukafanikiwa. Tunampa hongera dada yetu huyu Zainab au Zaid Zaituna.